Info Channel. Subscribe now.
Sawa, dakika kadhaa na mwamba mmoja hivi anaitwa Habibu Fundi Nguo ama Fundi Cherehani ambaye ana tatizo la ulemavu wa macho. Inakuwaje, unawezaje kufanya kazi zako ukiwa na ulemavu huo, hususan pale katika vipimo, kukata nguo na ushonaji kwa ujumla, bwana Habibu?
Ulemavu sio tija. Ulemavu sio tija, nazungumza mara mbili. Ulemavu sio tija kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwamba uwezo wa kufanya kitu hata kama ulemavu upo. Na maanisha kama tepu. Tepu ina namba, lakini wewe sisi tunaweka nundu. Kwa maana ile nundu tunajua hii mbili, hii ngapi ngapi, tunakuwa tunajua kwa staili hiyo. Kwa maana ina maana kwamba mtu tunampima na kitu kinatoka ni kizuri, quality kiko safi tu.
Na nguo inatoka vizuri kabisa.
Nguo ndo kama niliyovaa hii hapa hii, mimi mwenyewe hii.
Ulishona mwenyewe?
Mimi mwenyewe nimeshona mimi mwenyewe hii.
Okay. Na mtu alikupima nini?
Unavyoiona hii ni design. Mimi mwenyewe najipima. Nachukua tepu yangu naizungusha, napima hapa, naangalia ngapi.
Unajipimaje mwenyewe bana?
Hata sasa nitakuchukua tepu yangu napima hapa, chap naita mpaka hapa.
Kwenye bega unajipimaje bega?
Kwenye bega. Bega naweka kutoka hapa kwa sababu si fundi, naweka kutoka hapa mpaka hapa, najua hii ngapi. Kimfano kama ikiwa hii ni hivi nimejikunja, lakini kwa kunaongeza kama mbili hivi, nchi mbili nakuwa naongeza, kwa maana nakuwa najua. Kwa sababu sinajua mimi bega langu labda nina 19, kwa maana najua kwamba mimi hapa basi niweke 19 au 18. Kwa maana nakuwa najua.
Okay. Nguo ni siku ngapi mpaka kuja kishapimwa mtu naweza kaja akachukua kwa muda gani?
Nguo nafikiri ni siku moja, lakini kama una haraka sana ndani ya siku mbili nguo itakuwa iko safi, kwa sababu lazima kuna vitu vya kutoboa mashati, kuweka nani, kuna baadhi mule ya kutengeneza, kurekebisha. Maana ndani ya siku mbili shati itakuwa ishakamilika, lakini siku moja tu nguo hata mbili hata tatu unaweza kushona siku moja.
Fundi wengine janja janja sana eh?
Na ufundi wa ujanja sio ufundi, lakini ufundi kama ufanye kitu kama ufundi inawezekana. Na mimi Mungu kanijalia kipaji kwamba mitindo mingi baadhi naifahamu. Baadhi ya mashati mitindo mingi najua. Ufundi wa ujanja sio mzuri. Yaani namaanisha nikisema sio mzuri kwamba utamshonea mtu leo kesho hata kuja. Kwa maana lazima tufanye kitu kilichokuwemo. Ndio maana nikaamua kwamba nimeamua kujitolea kwamba mimi nimefundishwa na Nyangalilo ni bure, nimefundishwa Sabasaba na serikali ndo alitoa eneo kwa ajili yeye afundishe. Kwa maana mimi nimeamua kiwanda changu kidogo dogo Chanika nimekiweka, nachukua kwamba wale walemavu wa ngozi, walemavu wa macho kama mimi, lakini wale wanaona kabisa ndani ya miezi mitatu nimeamua kuwapa hiyo fursa. Lakini pia na vitendea kazi. Na maanisha walemavu wa ngozi na walemavu kama mimi na vitendea kazi hatuna, na mashine tatu. Lakini nahitaji kama yule mtu wa kuweza kujitolea aweze kunidhamini kunipa hivyo vitu, tuweze tusukume gurudumu, kwa kumaanisha kwamba wale walemavu wenzangu waweze kupata fursa. Mungu atawalipa.
Na ulemavu wako nasikia sio kuzaliwa nao, ulipata ajali. Ilikuwaje?
Nipata ajali tu ya gari ambayo tairi ilibasti, njia ya panda ya Coca-Cola. Tairi hivyo basi kwa maana ikanifuata upande wangu.
Coca-Cola wapi?
Coca-Cola nikisema Mwenge, Mwenge mkupita mataa kama unataka kwenda Mikocheni, njia panda ya Coca-Cola namaanisha.
Na baada ya kugongwa kuna ile watu kukimbia nini ama mtu alikusaidia?
Wale yule mtu alikimbia, lakini kwa sababu ni mtu maarufu najulikana Kawe, najulikana kwa Zena, najulikana yani sehemu nyingi najulikana, ni mtu maarufu, ni mwenyekiti wa kwa Zena. Kwa maana hiyo ni changamoto ambayo ilinisaidia kunipeka Mwananyamala na kunipeka polisi, wakanipeka.
Wewe ni mwenyekiti ama alokugonga ni mwenyekiti?
Mimi ni mwenyekiti wa bodaboda wa bajaji kwa Zena nilikuwa.
Okay. Sawa sawa. Na pia nasikia ulikuwa garden na moja kati ya kazi ambayo ulifanya ni kwenye nyumba ambayo ina studio za WCB sasa hivi Wasafi Radio.
Wasafi.
Ni kweli?
Wasafi ni kweli nimefanya kazi, paving ya nje nimefanya kazi, na kigarden kidogo dogo pale nje nimefanya kazi, na pale pa mtaani kwake kuna vitu wameviweka weka kama paving pote pale napajua hivi hivi nilivyo, lakini naweza nikampa ramani ile nyumba na yote, hata amini kama mimi nimetoa ramani kwamba ina maana mimi sioni, lakini nani kajua, lakini najua yote na nyumba kazi ya kujenga jenga kote nishapitia.
Unafuatilia la kimuziki Diamond mwenyewe?
Diamond nafuatilia tena, ndio mtu mkubwa na natamani sana niweze kukutana naye ana kwa ana siku moja, kwa sababu nina changamoto mbili tatu niweze kumuelezea.
Si unaweza kumshonea nguo yake pia?
Na hilo ndio nashukuru sana kwa sababu kama tukiangalia mimi nimezaliwa Mwananyamala lakini kwa tumbo. Kwa maana hiyo kama kwa tumbo ina maana kwamba kitu ni kidole tu. Nafikiri kwamba shule inawezekana kwa shule moja, lakini sijajua kwamba ni kweli kwamba ni yeye, maana majina yanafanana. Nasibu, majina yanafanana. Lakini mimi naitwa Habibu, lakini kwa sababu shule ina maana kule nilikuwepo kipindi hiko nilikuwa nasikia hilo jina.
Au pia unaitwa Nasi?
Sasa sijakumbuka kwamba ni yeye, nilikuwa kama nafananisha. Lakini natamani kwamba tungepeana mawili matatu ndio tungejuana kama tulikuwa pote pamoja, kwa sababu mimi nilikuwepo kwa tumbo.
Sawa sawa. Taja namba zako za simu hapo.
Namba yangu ya simu ni 0712 17 84 92.
Habibu, nikushukuru sana, nikutakia kila la heri. Umesema ni Chanika eh?
Chanika kama unataka kwenda Mvuti, lakini hapa cha kufika Chanika kuna mnara. Kwa hapa mnarani.
Sawa sawa. Shukrani bro.
Shukrani.
Pamoja.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.